Wewe ni yule yule WAKUSMARTA, nipo na Nguto sasa, hawataamini.
RTJ Nguto.
Sikia, wefanya fanya fanya fanya.
Yeah.
Ile friji sijui ishakufa ile.
Kwa nini?
Ah, nimeweka maji muda au kuna mtu alizima?
Itakuwa ilizimwa. Unajua sister sometimes alikuwa anafanya usafi huko anazima zima vitu asipigwe shoti.
Nimeweka maji muda kweli kweli, basi naenda kuangalia na kuta yako vile vile.
Yeah.
Alafu nina kiu hapa, sema nimewasha. Nimewasha pale nasikilizia sikilizia. Vipi lakini?
Da, tunashukuru Mungu. Vipi wewe, umeamka salama lakini?
Ah, mimi nimeamka poa.
Kaona nikuache pale maana nikasema nikimuamsha huyu jamaa anapokuwa anaamka kama kaumwa.
Ah, mimi baba sasa nilikuwa nimeamka muda nimefanya mambo yangu. Nimeweka maji pale nikarudi zangu kulala. Nikarudi zangu kulala tena. Ah, mimi siku hizi mwanangu ikishafikaga kwenye saa 10, 11 usingizi mimi nakuwa sina kabisa. So unajua mtu ukishakuwa na focus kwenye maisha, lazima uwahi kuamka, uwaze nini, uwaze nini.
Ah, una focus. Yaani unataka kupanga.
Yaani
Unataka kupanga.
panga.
Si una focus yani kwenye maisha kwamba unataka kujenga au kupanga?
Ah, yaani kufocus unawaza maisha yaende vipi, yarudi vipi. Sasa kupanga vipi wakati mimi naishi kabisa. Umeona? Hata hivyo nilikuwa nasubiri tupate wasaa kama huu, kuna jambo nikwambie ndugu yangu.
Jambo gani hilo ndugu yangu?
Sababu naona kabisa mambo yasichelewe chelewe. Cha kwanza mimi ningependa kukushukuru. Kushukuru maana tumekuwa marafiki na mpaka imefikia hatua umenikaribisha mimi. Sasa hivi tupo kama ndugu, umeona?
Kama ni ndugu, ni ndugu tayari.
Tushakuwa ndugu, umeona bwana. Kwa chako changu, changu cha kwako, umeona bwana. Na kiukweli najiona ni mtu mwenye bahati. Sababu hata ukiangalia familia naishi nao kwa upendo.
Sawa.
Yaani sijategemea wala sikudhania kama nitakuja niishi afu na watu wanaonizunguka wote ni watu fulani wenye upendo, watu wanaojali kabisa.
Mm.
Mtu unaamka unakuta chakula unakula, umeona bwana, ukitaka TV unaangalia, huku na kule. Yaani vitu vimekaa katika mpangilio ulionyooka.
Mm.
Lakini huku na kule sisi ni vijana. Na vijana sisi tunakuwa. Umeona bwana.
Ni kweli.
We hapo ulipo ni mkubwa, mimi hapa nilipo ni mkubwa vile vile. Umesoma eh? Na kwa nini nakwambia hivyo? Ukishakuwa mtu mzima, afu utu uzima yenyewe wewe ni pia mtoto wa kiume. Unajua bwana, mtoto wa kiume ana vitu vingi kwenye maisha yake vya kuvitengeneza au vya kupitia.
Ni kweli. Mm.
Kwa mimi nishapitia maisha ya dharau, nishapitia maisha ya kebehi, nishapitia maisha kama hivi ubachela, umeona bwana. Kwa nikaona sasa ni level up wazungu wanakuambia, au nibadilike kiuchumi, kimazingira na kila kitu.
Yaani umepata kazi.
Nimepata kazi hiyo hatari. Yaani unajua msemo wenu vijana wanakuambia nimepata kazi hiyo, huyo mtoto ukimuona mama yangu, wewe mwenyewe unasema hii kweli kazi.
Ah, yaani sijakuelewa. Ndugu yangu sijakuelewa. Umepata kazi yani kwamba utalipwa mshahara au kazi? Maanake nimesikia kazi mara mtoto sijakuelewa. Wewe niweke sawa.
Asi ndo natumia tafsida zenu hiyo, nimepata kazi hiyo babangu, balaa balaa kweli kweli. Na nilikuwa sijakwambia nimeishi naye kwa siku kadhaa tu hapa, tumekuwa tuna mahusiano na yule binti. Sema za kweli mimi amenivutia, binti mmoja mstaarabu, mzuri, ana mwili mzuri, kwanza alivyo tu yeye jinsi alivyo, huyo asuke anapendeza, anyoe anapendeza, afu anyoe tena. Unajua kunyoa tena, ani mtu akinyoa si anakuwa kawaida, akinyoa tena ndo ile hamna nywele, kipara.
Lakini anapendeza na kuwa ng'ali ng'ali, mwili wake wenyewe unakubali nguo zote. Yani kiufupi ni wife material. Jiko linamkubali, mtu akiingia bafuni kuna mkubali, chumbani ndo usiseme. Kwa hiyo mimi nikafikia hatua nikasema kwa nini mimi na yeye tusikae kama mtu na mkewe?
Yaani unataka kuoa.
Hii mimi nataka kuoa. Nataka kuoa na
Sawa, hilo ni jambo la heri. Jambo la heri, mimi kama kijana mwenzio, ndugu yako, siwezi kukupinga.
Kabisa.
Labda nilitaka kujua tu tunaanzia wapi, tunaishia wapi?
Kuhusu swala zima la ndoa. Kwa hilo tulidiscuss na yule bibie na tukapanga kwamba mambo yasichelewe, yani ikiwezekana hata kama sio kesho, kesho kutwa, yani ndani ya hii wiki hili hili tu tuharakishe mambo yaende sawa, kwa sababu mimi sitaki mambo yawe eti mvurugano mvurugano niwachanganye watu. Nataka hata ndoa ya mkeka tu, ili mradi ule mtoto nimvute mimi niishi naye. Na yeye kanaambia yeye, mimi yani tukisema hapa tu arrange ya mkeka, wazazi wangu mimi wananifungisha.
Unaishi
Safi tu.
ya mkeka afu unaishi naye wapi yani? Unaishi naye wapi?
Nyumbani, mimi naishi naye nyumbani.
Wapi?
Si hapa.
Hapa.
Mimi niko nyumbani. Kwa hiyo yani yule.
Yaani ngoja, wewe kwenu wapi? Kwenu wapi?
Kwetu hapa. Mimi nipo hapa nyumbani.
Yaani hapa ni kwetu sisi. Mimi ndo nakaa hapa na ndugu zangu wote. Sawa? Na wewe umekuja hapa kuniomba ujisikilizie kwanza.
Na wote situpo hapa.
Utakapokuwa vizuri, utapanga kwako, utaendeleza maisha yako. Sasa inakuwaje unaweka ratiba za kuoa afu unaniambia eti kwetu hapa nitaishi naye hapa? Ikiwa mimi tu mwenyewe mwenye kwetu, japokuwa na chumba changu kile pale tunacholala wote, sijafikiria hilo jambo.
Ndo maana nasemaje? Ujue kwamba ndoa huwezi ukakurupuka. Ndoa ni kitu cha bahati. Eti huwezi ukakurupuka kama chafya tu tipye unaoa, hapana. Ndoa inakuja kwa feature, focus. Unamuona vipi mtu, mmeishi vipi na mtu, ndio unaweza ukaoa. Sasa wewe useme upate mawazo ya kuoa, unamuoa nani? Wapi? Lini? Muona bwana, lakini mimi wa kuoa naye kwa nyumbani na si hapa.
Unakaa naye wapi? Wapi? Yaani kwenu ulipozaliwa ni wapi?
Kwetu kabisa ni Bukoba. Muleba pale pale ndio ninapotokea, ila nashukuru familia imenipokea na nilikwambia kweli nakaa nijisikilizie, ila nimejisikilizia nimeona kabisa nimelizika. Sina kingine ninachokihitaji zaidi ya kuoa nitulie. Familia iongezeke, na nikiangalia kule kuna mjomba ambaye mjomba naye yupo tu kile chumba yupo mwenyewe, mjomba hana mke, mjomba yupo tu naye kule, unaweza ukakaa naye ukajisikilizia naye chumba kile kingine. Kwa hiyo mimi naoa, natulia hapa na mke wangu, tunapanga maisha mpaka stage uzuri wote sisi familia tunaishi kwa amani, vyakula vipo tu ndani, nini kingine nitaki?
Utasikia, mimi nina msaada mmoja kukusaidia. Sasa hivi naenda kukuchukulia nguo zako.
Nguo.
Nguo zako wewe ulizokuja nazo yani. Ili kesho utakapooa ujikusanye uende na mkeo kwenu Bukoba. Nadhani maisha hapa yameshakushinda. Ngoja nikakuchukulie.
Bukoba mbali we Mike, Bukoba. Hapana, si na kurudi Bukoba.